Wizara ya Afya, Baraza la Magavana pamoja na Tume ya Kutathmini Mishahara nchini SRC imewaomba wauguzi kurejea kazini ili kutoa nafasi ya majadiliano ya kutafuta suluhu ya kudumu ya mgomo ama migomo ya mara kwa mara. Haya yameafikiwa katika mkutano wa faragha uliofanyika hapa jijini Nairobi.
Katika waraka uliotiwa saini na mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya na waziri wa afya Sicily Kariuki mapema hii leo, wauguzi katika kaunti ambazo hazijatekeleza mkataba baina ya wauguzi na serikali za kaunti uliotiwa sahihi mwezi Novemba mwaka 2017 wameombwa kurudi kazini ili kuipa serikali muda wa kutafuta mwafaka na kuwaondolea wagonjwa dhiki. Mkutano huo ulifanyika kufuatia kukiukwa kwa agizo la mahakama la kuwataka wauguzi kurudi kazini baada ya baraza la magavana kufika kotini kupinga mgomo huo. Huku haya yakijiri, Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki amewaomba wauguzi katika kila kaunti kufanya mazungumzo na magavana wao na kupata suluhu la kudumu.
Let them sit and have a dialogue, because at the end of the day ile kitu inamatter ni kwamba kila mtu asitosheke, asije kwamba anafinyiliwa, anafanya kazi kama amefurahi.
Huku migogoro baina ya serikali na manesi ikizidi kutokota, Wakenya katika kaunti 22 bado wanakodolewa macho na kukosa matibabu kufuatia mgomo huo wa wauguzi. Hata hivyo, wauguzi katika kaunti ya Mombasa wametoa makataa ya siku 14 kwa serikali ya kaunti hiyo baada ya marupurupu yao kuondolewa katika akaunti zao.
Fununu ni kwamba serikali ya Mombasa imekuwa na presha nyingi kutoka upande wa serikali kuu na Council of Governors kwamba waweze kurecall zile pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kwa marupurupu ya wauguzi. Kwa hivyo hatujaweza kupewa sababu kamili na kaunti ya Mombasa.
Hata hivyo, katibu mkuu wa chama cha wauguzi nchini Seth Panyako amesisitiza kuwa hawataregea katu kwenye dawati la mazungumzo na serikali hadi mkataba uliotiwa saini utekelezwe na serikali za kaunti husika. Kazugunga, Runinga ya Citizen.